Hiyo tutakuwa na website. Kwenye website kutakuwa na column ya za Ray Talks kama nilivyosema hapo, itakuwa ni mimi ndio nitakuwa naandika na nitaandika kama nilivyosema point of view yangu ya vitu mbalimbali ambavyo mimi naona vipo sahihi. Lakini tutakuwa na column ya sports, tutakuwa na column ya politics, kutakuwa na entertainment. Hiyo ni website kama website. Lakini tukirudi huku kwenye media outlet, pia mimi watu wengi sana nilivyokuwa hapa kimya walikuwa wanasema Rehema, tumemiss Funguka na Ray Talks. Watu washamiss watu kufunguka. Kwa hiyo nitaendelea na kipindi changu cha Funguka na Ray Talks. Only this time kitakuwa ni podcast ambacho itaitwa Listen Up Podcast kama unavyoona hapo nyuma, ambayo hapa kutakuwa na exclusive interviews. Mara nyingi pale awali nilikuwa nafanya mara nyingi na watu wanaojulikana na watu baki, lakini kilichoongezeka sasa hivi ni kwamba mkae tayari kuwaona politicians wengi kwenye hiyo interview and viongozi.
Viongozi.
Kwa hiyo hiyo ni podcast yangu, lakini Ray Talks Pro Network kama hivyo ni kama media online yoyote nyingine vile, tutakuwa na vipindi mbalimbali. Kuna mimi ni mtu wa Bagamoyo Pwani, mwenzangu pia ni mtu wa Tanga, kwa hiyo kule taarab ni kitu yani ni culture yetu. Kwa hiyo tutakuwa na kipindi cha taarab ambayo host atakuwa Kibakuli na Suzi Bale, ambaye kipindi kinaitwa, nimetunga mwenye jina lakini Pambe za Leo.
Pambe za leo.
Itakuwa Pambe za Leo. Lakini vile vile watu wanasemaga unyama lazima uwe mwingi sana. Kutakuwa na kipindi ambacho cha entertainment kitachoitwa The Gear. Lakini vile vile tutakuwa na kipindi, mimi ni mtu ambaye naamini sana kwa, yani naamini kwenye nguvu za Mungu. Naamini kwenye chochote vile lazima umweke Mungu mbele. Na mimi nimekulia kwenye familia ambayo babu yangu ni Mkristo, bibi yangu ni Muislamu. So tupo yani different, lakini ni watu wa moja. Kwa hiyo nitakuwa na kipindi ambacho kitaitwa kwamba Dini na Jamii, ambayo hapo itakuwa mchanganyiko wa both religions. And then tutakuwa na kipindi cha jamii ambacho hicho kitaenda kwenye kugusa jamii na kuelimisha jamii na kusaidia jamii. The goal of Ray Talks Pro Network is to go beyond the headlines. Sisi tunaamini kwamba huko kwenye mtandao kuna kuwaga na mambo mengi sana. Kila mtu ana ya kwake, kila mtu anasema la kwake, wengine wanachafua. Kwanza lengo kuu sisi ni kwamba tunataka kusafisha pale ambapo watu wanachafua. Kwa hiyo mtu yote ambaye atachafua sehemu, sisi tutaifuatilia ile story, na kama tutahitaji kuisafisha basi tutasafisha. Also kama tunavyosema, our slogan ni kwamba we go beyond the headlines. So it means kwamba sio kila kitu ambacho mtu unaona pale mbele yako au unasoma ni cha kweli. Kwa hiyo sisi tutataka kubalance story because tunaamini kwenye maisha kuna pande mbili. Hiyo ambaye mtu amekuletea wewe, unaweza mtu akakuletea story kuna hiki na hiki na hiki, babangu mtoto kanifanyia hiki na hiki na hiki, lakini hiyo ni pande ya huyo mwanamke, haujajua kwa mwanaume ilitokea vipi mpaka ikatokea hicho. Kwa hiyo our major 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 point au goal ni kwamba kubalance story na kusaidia watu na jamii.
Watu. Before hivyo vitu vyote ambavyo unaviona vilitokea kwenye mitandao ya kijamii, hata sisi pia ni watu ambao tunajipenda, tunapenda usalama wetu, si ndio? Yale mambo ambayo yanaendelea kumtukana rais na nini na nini na nini na nini, sisi kwa sababu tulikuwa tuna group la watu watatu, mimi, Ray Talks na sister, mimi kama sister yangu. Kwa hiyo tukawa tunamwambia kwamba unachokifanya is not good, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba kwenye hii performance ya masuala ya umbea tulikuwa tumewini, hakuna mtu yeyote, hakuna tu Shilawadu, hakuna sijui ACU, hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anaweza tena kuweka hiyo ushindani na Mange Kimambi up, si ndio vizuri? Kwa hiyo sisi tunamwambia sasa, mbona umbea tulistick vizuri, haikuwa na haja ya kuja kwenye siasa na haikuwa ni pointi, si ndio? Kwamba tu focus huku kwenye umbea, huku haikuwa. Kwa hiyo alikuwa ameanza na mambo yake ya kumtukana na vitu kama hivyo. Mimi nadhani kuna watu walikuwa wanasoma, mimi nilikuwa siwezi kusoma hata mara mbili ile post. Nilikuwa nikisoma tu mara moja juu pale, kwa sababu mimi naamini, sijui, lakini mimi dada yangu atanisamehe, lakini mimi naamini yeye anasema mwanaharakati. It's okay. Harakati, lakini matusi hayazoeleki. Si ndio bana? Wewe ukisema sasa hivi labda mimi ndo mbunge uniambie bwana Kana unachukua ukatengeneze sehemu fulani, si ndio? Kuna namna ukiniambia sifanyi. Si ndio? Kwa sababu wewe unataka kuonyesha jamii kwamba mimi unaniweza. Na sasa hivi kuuliza Tanzania kwamba ukikumbuka zile posti, ukiachana na yale matusi aliyoandika, chini aliandika kitu gani? Alimsema mama kuhusu maendeleo gani? Mtu akumbuki. Anachokumbuka ni yale matusi tu. Hapa sasa ukimuuliza mtu atakwambia tu Mange alitukana kitu fulani kwa rais, lakini hakumbuki alimwambia nini baada ya yale matusi. Kwa hiyo maana yake wewe wanaharakati wako hujafanya kazi, haujasaidia chochote. Kwa sababu ulichofanya umfanyaje? Umetukana. Mbona wapo wanaharakati wengi akina Mandela kina nini wanafanya hivi? So tulimwambia Na mimi kwa sababu huwa siongeagi sana, mimi nilimwambia mpaka na voice note kanitukana sana. Lakini mimi sitaki kujifujisha kwa sababu sitaki hizo mambo, lakini amenitukana sana. Akaandika kwenye Instagram kama vile kwamba nilikuwa najipendekeza kutaka star. Lakini mimi niwaambie tu wanahabari, mimi nilikuwa ndo kama producer ambaye natengeneza vitu vyote, posti zote mule ndani. Na kwenye page yangu sikuwahi kuposti hata posti moja katika zile posti zote, labda kama nilikuwa nataka star. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sikuwahi mimi najiuliza kitu kimoja, tunaenda kwenye party, wapo mabraza zangu hapa kina Ricky wanajuaga, tunaenda kwenye party. Hivi ukienda kwenye party unakutana na wasanii ili upate interview. Kwa sababu mimi nilikuwa producer, lazima ukutane na msanii uongee naye, si ndio? Bana nataka interview, si ndio? Naenda kama Soudy Brown. Si lazima nitaonekana. Si lazima utaji mimi nikikutaka wewe, si lazima niseme mimi ni nani. Si ndio? Lazima nijulikane. Usasa ukiniambia kwamba mimi nilikuwa na force kujipendekeza ili nijulikane, ndo kataka mwenyewe. Man, hizo sio kauli nzuri kwa sababu mimi nilikuwepo, tumekamatwa si polisi, tumepelekwa polisi, tumerudi. Haikuwa na haja mimi kunitreat vile kabisa. Yaani Mange my sister anajua na mkubali anajua, amenitoa mbali, lakini namna ambavyo alinitreat haikutakiwa kuwa kwa vile, kwa sababu nilijitoa. Wanangu wote ambao wa media wanajua nilijitoa. Sawa, kulikuwa kuna hatari kibao, ushauri ulikuwa mwingi kwa washikaji, bwana hivi na hivi na hivi, lakini mimi nilijitoa. Kwa hiyo haikuwa na haja kuandika kwenye public kwamba eti ulijipendekeza. So hao wengine ambao wanafanya kazi na yeye waanze kujitathmini, kwa sababu mimi naamini wao wengi wananijua, mimi siwajui. Kwa sababu mimi nilikuwa kama ndio main. Sasa hivi unaona wapi kuna interviews zinafanyika? Kuna chochote kinaendelea? Hakuna. Kwa hiyo sione mchezo, watu wanahama wanakwambia atakwambia kwenye siasa na achombea, sio kwamba kapenda. Ile ni plan B brother. Ile ni plan B, mambo ya nani?
Samahani, itakuwa kama msumbufu. Samahani. Samahani. Swali la mwisho. Sumbua mara moja.
Kuna wale ambao wanaweza kusema kwamba hapana, hawa sasa hivi wamekuwa machawa wa serikali. Hapana. Sisi sio machawa wa serikali, right? That is not the goal. Mimi naamini kwamba mimi ningekuwa tu au sisi tungekuwa waoga sana kiivo ku point of view zetu, tusingefanya kazi sehemu ambayo tulikuwa tunafanya kazi. Lakini ni watu ambao tunaamini sana kwenye haki za binadamu. Okay? Tumetofautiana tu na mwenzetu ambaye tulikuwa naye au bosi wetu, ni vile kwamba means of delivering. Mimi naamini kwenye maisha unaweza ukawa na haki ya kitu. Unaweza kwamba wewe umetendewa kweli kosa, lakini the means, yani namna ya wewe unavyoiaddress hilo jambo, ukakosa haki zako zote. Kwa hiyo sisi lengo kuu ni kusaidia pia wananchi na kusaidia pia jamii. Kwa hiyo sometimes jamii au wananchi wanaweza kukosa haki yao sababu wewe tu namna uliotumia kuaddress ile jambo lilikuwa haliko sawa. Kwa hiyo Raytalks Pro Network itahakikisha kwamba kama kuna changamoto yoyote, hatusemi kwamba serikali haikosei, wanasemaga wakubwa wakosei, lakini hatusemi kwamba serikali haikosei. Maybe somewhere kuna kitu kinakuwa kipo sawa, lakini pale ambapo tunapaona hapapo sawa, basi tutatafuta means nzuri ya kufikisha huo ujumbe until hilo jambo lifanyaje litatuliwe. Lakini vile vile watu wamekuwa warahisi sana kuandika watu wamechafua hali ya hewa au kuongea mabaya ya mtu bila lakini mazuri yakifanyika watu hawasemi. So sisi pia we are not only going to focus on the negative, but also kama serikali kuna sehemu inapatia au mtu yoyote pia, basi pia tumpe sifa zake. So basically that is our goal and that is our motto. Kwa hiyo sisi sio chawa wa serikali, tupo hapa kwa ajili ya jamii. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote, tupe sisi. Slogan yetu ni kwamba tuletee habari, tutaifikisha sehemu husika au tutaitendea kazi.
Tuitendee kazi.
Inamaanisha kwamba kama una changamoto yoyote, tuletee sisi. Unajua kwenye mgogoro yoyote kwenye maisha kuna means tofauti ya kutatua mgogoro, right? Kwa mfano, una story yako, to assume kwamba, nitoe tu example, nitamtumia huyu mheshimiwa, lakini kitoka hapa itabidi nimpigie nimwambie mzee nisamee. To assume kwamba wewe labda umezaa na mheshimiwa Jafo, okay? Umepata mtoto na wewe sio mke wake, labda mwanamke wa nje umezaa naye na hakupi child support, okay? Kwa hiyo una kila kithibitisho kwamba wewe umezaa na mheshimiwa Jafo, okay? Na unaogopa sababu nini? Anakutisha because of cheo chake. Lakini ukija kwetu ukatupa hiyo habari na uthibitisho, sisi lazima kwanza, tuwezi kwenda kwanza kumchafua mheshimiwa Jafo, sio kweli. Lazima tumtafute na yeye, kuna hili na hili na tumepewa uthibitisho huu. Okay, mheshimiwa, hii imekaaje? Akisema kweli mwanamke namjua na mtoto ni wa kwangu, it means kakiri kwamba hichi kitu ni nini kipo sahihi. So tutampa option. Kwa hiyo what do you want to be done? Je, story iruke au vipi? Akisema hapana, isiruke, umeelewa? Lakini nitataka, hatutaachia hapo basi isiruke kisa yeye ni mheshimiwa. Hapana, ndiyo story haitaruka, lakini Hii ni changamoto, hii changamoto ipo, tunaitatua vipi? Lazima huyu mwanamke afanyaje? Asaidiwe. Tutamuita Mheshimiwa Jafo, tutamuita na huyo mwanamke, tutawakalisha chini, na mimi nitakuwepo mwenyewe, I'll monitor personally, nitakuwepo mimi kumonitor kwamba unapata haki yako. Haya, mkikubaliana kwamba sawa, child support iwe hivi na hivi na hivi, mtasign hapo. Kwa hiyo everyone is happy. Lakini ukaniletea story tu, sawa, Mheshimiwa Jafo nimezaa naye mtoto huyu hapa, halipi nini? Halipi child support. Moja kwa moja mimi nichukue nirushe nimtukane huko. Do you think kwamba Mheshimiwa Jafo atakupa hiyo child support because umeshamchafua? Kama kumchafua ushamchafua. Wewe kama mwanamke inakusaidia vipi? Kwa hiyo sisi lengo letu kama media outlet is not yani kuchafua watu au nini, ipo kwa kusaidia. Kama ukituletea jambo, tukiona lile jambo litakuwa muhimu, tukimuita muhusika ukapata the right nini help, basi tutafanya hivyo. Lakini kama Mheshimiwa Jafo anakuja, for instance, anaahidi kwamba atalipa child support, alafu hatalipa hiyo child support, then hapo atakuwa amefanyaje? Ameshindwa kufanyaje? Kutenda yeye kwa upande wake. Basi hapo mimi nitafanyaje? Nitaileta kwa jamii, guys, kuna hiki na hiki na hiki, lakini hajatenda, ili na sisi tupate nguvu ya msaada ya nini? Ya jamii. Kwa hiyo that is basically our goal. Ray Talks Pro Network ipo kwa ajili ya wananchi na pia ipo pia kwa ajili ya serikali ili kuwapa nguvu. Kwa hiyo we are there, tupo katikati, hatupo timu serikali, hatupo timu wananchi. Lakini vile vile kama nilivyosema, kutakuwa na entertainment. Kwa hiyo muhimu sana, nataka nije mtu asiniletee story ya kwamba na story ya mtu ambaye yupo fara. Guys, hizo story mimi sizichukui na sitahusika na hizo story because mimi ni mwanamke, mimi nina wazazi, nina dada na nini. Kwa hiyo story kama hizo sitaki. Lakini kama una story ya umbea ambayo haina hamu ya kumchafua mtu kihivo, you are more than welcome. Kwa sasa hivi bado sijawa tajiri kama watu wengine ambao wanalipa, lakini hata pesa ya bando mimi naamini ukiniletea story sitakosa kukupa. Kwa hiyo niletee habari, kuitendea kazi nitaitendea kazi kwa vitu tofauti. Kama naona ina mashiko, it's entertaining na haina harm, basi utarusha na pesa ya bando hauwezi kukosa.
Kwa masuala ya payment na nini, kwa sababu tulikuwa kwenye mfumo huo wa payment. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba lazima uanzishe kitu fulani watu wakitazame ndio uambie kwamba kuna payment ama sio payment, kwa sababu huwezi kuwalisha chakula ambacho kuwauzia watu chakula ambacho hawajui ni chakula cha aina gani. So sasa hivi itakuwa ni free as a online kama kawaida, kama tutakuwa na Instagram account huko kwenye mitandao, social networks zote huko. Sawa, eh? Lakini we have a podcast, sawa, ambapo pia kuna vipindi fulani vitaruka. So kwa waandishi wa habari watakuwa wanaelewa nikizungumzia masuala ya podcast, right? Mfumo uko hivyo. So sidhani kama natakiwa nielezee chini.
Nahisi pia kuongeza hapo, mmeongelea kama ni mainstream au ni hivyo online. So kuongeza nitakuwa, so at this point ni online.
Online, it's not on mainstream.
Yes, lakini mainstream ni it's a goal ambayo we would like to achieve.
Yeah, it's a go.
First of all, kwanza jina la Ray Talks ni kama jina langu because ndio jina nimeanza kutumia since high school. So ni jina. And then Ray Talks Production ni email tangia nipo chuo natumia Ray Talks Production. Kama nilivyosema, it has always been a goal kwamba I would want to do this, umeona. So sijawahi kumwambia kule nilipotoka, sijawahi kumwambia bosi wangu kuhusu dreams zangu hizi. So hajui, nahisi atajua hapa. Alright, and ni goal yangu mimi, nilikuwa naye muda mrefu sana, kama nilivyosema kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo nikaona labda muda huu hapa ndo sahihi ku revisit my long term goals, nifanye iwe short term goals. Kwa hiyo hapana, sijawahi kuongea naye na sijawahi kumwambia chochote. Lakini kwenye kampuni kuna departments tofauti. Nilipotoka mimi nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha Funguka na Ray Talks. Na kama mnajua interviews, it means mimi namuita mtu anaongea pale direct. You understand? After that kama hajaeditiwa na muuliza muhusika. Okay? Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilikuwa na balance story na mimi nilikuwa mtangazaji. Kama wewe unaongelea ni kampuni, this one right here is my baby, ni kampuni yangu mimi. It means kwamba kama kuna chochote, mfumo yote mimi ndo naweka, right? Lakini kule tulipotoka, hilo swali litakuwa zuri kwa yule aliyotoka. Mimi nilikuwa na deal kwa kipindi changu, na kipindi changu kilikuwa kina balance story, kilikuwa hakichafui mtu. Mtu anakuja with what's this, documents zake, namfanyia interviews na tuna balance story. Lakini sasa what happens in the company ilikuwa sio power yangu ya kusema naweza nika control department hii, department hii na hii na hii na hii. Lakini hapa naweza kucontrol kila kitu. Sasa hapa ukiona kitu hakijabalansiwa, kuna story imepanda nini, hapo njoo niulize mimi, niulize chochote unachotaka because